Ili vazi navalishwa, nilivalishwa nikiwa Mombasa. Nilienda kusimika mapastors 50. Hiyo siku nilisimikwa kule. Huwezi jua wewe. Napenda kushuka. Tunawapenda watu wote, hata awe mdogo kabisa namsikiliza. Sina upendeleo. Una pesa hauna pesa, nitakusikiliza na nitakushauri. Ndivyo nilivyo. Niko tayari nalala kwenye madhabahu hapa. Mungu akuinue wewe. Na tupendane na tuwe na umoja. Lakini mstari wa mwisho ni useme wakiwa wamesimama hapa. Ni katika kitabu kile cha Mathayo, Marko sura ya 9. Marko sura ya 9 tutaona wanafunzi walikuwa na wivu.
Yes.
Wakakutana na wanafunzi wa Yohana. Walipokutana wale wanafunzi wa Yesu wakamwambia, Bwana, tumeona watu wanatoa unabii, wanatoa pepo kwa jina lako, tupe ruhusa tukawakataze. Katika Marko 9:38.
Kitabu cha Marko 9:38 Biblia inasema, Yohana akamjibu akamwambia, Mwalimu, tulimwona mtu akitoa pepo kwa jina lako, ambaye hafuatani nasi, tukamkataza kwa sababu hatufuatani nasi.
Tukamkataza.
Kwa sababu hafuatani nasi.
Ndio.
Mstari wa 39, Yesu akasema, msimkataze, kwa kuwa hakuna mtu atakayefanya miujiza kwa jina langu akaweza mara kuinenea mabaya.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Angalia wenye viherehere hawa. Wanasema tumekuta mtu anatoa pepo kwa jina lako, tupe ruhusa tukawakataze. Akasema kama wanalitumia jina letu, hao wako upande wetu na hawa wako upande wetu. Bwana Yesu asifiwe. Uwe na amani. Na hata kama una maswali we kuwa nayo tu, uyameze, uvimbiwe, vimbiwe mwenyewe. Bwana asifiwe. Na hapa wanapokea mafuta haya ni double, wanaenda kuinuliwa juu. Unaelewa? Watapokea huduma ya kinabii sawa, kwa sababu mimi ni mtume na nabii, na watakuwa hivyo hivyo. Mtoto wa simba ni simba. Leo sikutaka niwanyuke pepo sana. Okoka, wanaokoka. Huu ni mlango wa utume India. Yaani ni mlango unafunguka kwenda India. Jesus Call Mission International itaenda India. Tutaenda mataifa makubwa. Ndio maana yake Mungu anasema nitawapa mataifa. Si mnaona kule mbele? Nimemwona huyu mama ni mwalimu mzuri sana. Yaani anafiti. Akikaa kuna mambo nimeongea naye anaongea, anasema natamani niongee Bwana, mimina mafuta juu yangu, niinue katika huduma na mimi. Hujaitwa, kuna huduma iko ndani yako. Kama hutahubiri basi utakuwa mfanyabiashara mkubwa wewe. Yale mafuta yamiminike kwako tu. Mungu akuinue. Kwa hiyo ukiwaona nimewapandisha hapa ni kibali. Na ni Mungu ameniambia mimina mafuta. Usiseme zaidi maneno. Sio wote Yesu aliowamiminia mafuta walikaa pale. Na lengo la Kristo sio watu wafungwe sehemu moja. Anasema mwenende ulimwenguni mkafanye mataifa wawe wanafunzi. Sawa, hatuko kwa kuwafunga kamba, niko kwa kuwatia moyo, niko kwa kuwaombea. Mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Ninashukuru wamekuja hapa.
Atakayeokoka kwa upanga wangu ataanguka kwa upanga wa Pita. Atakayeponyoka kwa upanga wa Pita ataanguka kwa upanga wa Belinda. Watainuliwa. Ninasema hivi na wewe uone wivu, na wewe Mungu akuinue, Mungu akutumie na wewe.
We receive it. I receive it.
Jesus.
I receive it.
Na wana watoto wake wawili, na hao ni marafiki zake, na kuna linaenda kufanyika. Kwa hiyo mama yake huyu,
Mama yuko Ulaya.
mama yuko Ulaya, lakini ana kaka zake pia wameokoka baadhi.
Yes,
Kwa hiyo usishangae, naomba tusonge mbele. Neema ya Bwana iko juu yetu. Sawa eh?
Kuna India, kuna Luxembourg, kuna Congo, kuna Tanzania. Nchi zote zipo kwenye madhabahu. Tunaenda kutoboa. Mungu awabariki sana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru sana baba yetu hapa. Kweli anafanya kazi.
Kilio cha furaha ni cha furaha kwa sababu amempata baba na kuna kitu Mungu atakifanya kikubwa katika maisha yao. Jehova kama wewe hakuna mwenye upendo kama wako Bwana. Bwana, umemtoa mwana wako afe msalabani, kwa kupigwa kwako Yesu sisi tumepona. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna, hakuna hakuna. Teremkeni hapo. Yeah. Naomba msimame, naomba msimame. Inua mikono yako juu.
Kwa utukufu, kwa uzuri. Mstari wa 3, nawe utawaambia watu wote wenye moyo wa hekima niliowajaza roho ya hekima, mfanyie Haruni mavazi ili kumtakasa, akitumikie katika kazi ya ukuhani.
Anitumikie katika
Katika hali ya ukuhani kazi.
ya.
Na katika kitabu cha Samuel wa kwanza sura, nguvu za Bwana wewe uliomtia mafuta mtumishi wako Nabii Peter pamoja na Nabii Varinda kwa kazi hii ya ukuhani, watatoa unabii ndani na nje ya nchi, wapate kibali na neema mbele yako, baraka na nguvu ziwe juu yao katika jina la Yesu Kristo. Mafuta haya yamiminike ndani yao kuanzia utozi hadi kwenye mavazi na hata nyayo za miguu. Nyosha mkono huku mbele, nyosha mkono, funga macho yako, tunaenda kumimina mafuta haya. Bwana Yesu, namimina mafuta katikati ya mtumishi wako katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Wametakaswa kwa kazi hii ya ukuhani, yamiminike katikati yao kwa damu yako Yesu, nguvu ya miujiza, nguvu ya miujiza katika jina la Yesu. Mungu wainue kwa mataifa yote, watembee katika nguvu ya damu yako kwenye madhabahu hii katika jina lako Kristo. Neema yako na nguvu isimame katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wamewekwa wakfu leo kwa kazi takatifu ya ukuhani. Amen. Naomba usimame. Heshima na utukufu na sifa zote zako Bwana, matendo yako ya ajabu, barikiwe Baba weme. Oh, heshima. Bado vazi lina nafasi yake, litakutambulisha. Vazi lililoanguka la Eliya ndio lilishuka juu ya Elisha, na alipolishika vazi akayapiga maji, yaligawanyika. Vazi lina nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa damu yako Kristo, Mungu naomba ukatende ishara.
Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. My Lord, my power, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Sing again, sing again. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus.
Neema na nguvu, ukawabariki, uwape kibali machoni pako na mbele ya wakuu popote wanakopita. Neema yako na heshima ziwe juu yao, pamoja na uzao, pamoja na watoto, ishara na miujiza katika mikono yao, ishara na kibali katika kipaji cha uso, nyayo zao ziwe umiliki kwa jina la Baba.